Mamlaka Bwana Mungu chini ya jua. Karibu mpenzi mtazamaji wa ZumaridiNews katika kipindi cha Ufufuo wa Roho. Kipindi hiki hukujia kila siku za Jumatatu, ikiwa leo ni Jumatatu ya tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2015. Kipindi hiki kinarushwa moja kwa moja kutoka katika kanisa la Redemption International Ministry lililopo Isenya Magana, Mwanza, Tanzania. Nikualike hapa studio ni mimi mtangazaji wako Yohana Gervas. Karibu jumuike nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Basi tukianza zamani hizo, wakati Ibrahim anaitwa jina la Mungu wa Ibrahim, aliyeita jina hilo hakuwa nani Mungu. Mungu sio kwamba ndiye aliyeshuka akawaambia wanadamu waite kwa jina la Mungu wa nani? Wa Ibrahim. Hapana, na wala haikuandikwa sehemu kwamba Mungu ndiye aliyeshuka akasema sasa wanadamu wote chini ya jua na muite kwa jina la Mungu wa Ibrahim. Lakini ukisoma katika maandiko matakatifu inatuonyesha jinsi gani Mungu alivyomtukuza Ibrahim kutokana na ile imani aliyokuwa nayo, kwa yale mambo ambayo Mungu alimwahidi kumtendea, na akawa na subira mpaka yakatimia, japokuwa yalichelewa sana. Hayo mambo ndo yalifanya Mungu akamtukuza Ibrahim. Lakini Ibrahim alikuwa na watumishi, alikuwa ni mtumishi aliyekuwa anawaombea watu, anawapa watu neno kuhusiana na habari za Mungu. Ina maana walioita jina la Mungu wa Ibrahim walikuwa ni wanadamu kama mimi na wewe. Ni wale watu walioongozwa na Ibrahim. Ni wale watu ambao Ibrahim alikuwa amewaketisha chini na kuwaambia habari za nani? Za Mungu. Hao ndo waliita jina la Mungu wa Ibrahim. Sasa ni kwa nini waliita hivyo? Waliita kwa sababu baada ya kukaa na kuanza kupewa habari za Mungu, walikuja watu wa mataifa mbalimbali. Mataifa, napoongelea mataifa sisemi taifa Israel, Palestina, Iraki, sijui Somalia. Mataifa hapa naongelea watu tofauti tofauti kadri matatizo yetu jinsi yalivyokuwa, au matatizo yao jinsi yalivyokuwa yamewakabili. Kama sasa sisi tumetoka mataifa mbalimbali. Mataifa ni jinsi gani shetani alivyokuwa ametuonea. Hata kama wewe labda tatizo lako ni tumbo, ni la miaka sasa, hilo limefanyika kuwa kama taifa kwako, kwa sababu ni kitu ambacho wewe hauwezi kukisahau, muda wote unakikumbuka. Ni sawa na mtu, hakuna mtu anayesahau taifa lake alikotoka. Hata kama ukienda Marekani ukachukua uraia, lakini taifa lako kwamba wewe ni Mtanzania hauwezi kusahau, hata kama ukijifanya kwamba hujui Kiswahili, kwamba wewe ni Kizungu. Chimbuko lako lazima utalikumbuka tu. Amina, watumishi wa Mungu. Sasa na magonjwa yanafanyika kuwa kama taifa kwa sababu yanafanya mtu kwanza asipate usingizi. Likifikia wakati wa kumkaba analikumbuka tena, anakumbuka mengi. Sasa wakati huo watu wanakusanywa na Ibrahim, wakafunguliwa matatizo yao, wakafunguliwa shida zao, wakawekwa huru kwa yale yote matatizo yaliyokuwa yamewakabili. Baada ya watu kufunguliwa na kushuhudia ukuu ndani ya Ibrahim, basi watu wakamtukuza Mungu ndani ya nani? Ya Ibrahim. Na wakasema na atukuzwe Mungu wa nani? Wa Ibrahim, kwa sababu sisi tulikuwa na magonjwa ametufungua. Sisi tulikuwa na laana za mabibi na mababu ametufungua. Sisi tulikuwa na laana na mikosi kabisa ya kuzaliwa nayo ametufungua. Sasa hatuna budi kumtukuza Mungu huyu. Basi watu wakamtukuza Mungu kwa jina la Mungu wa Ibrahim. Lakini sio kwamba Mungu ndio alishuka akasema na watu wote lazima walitie jina la Mungu wa Ibrahim. Wakati Mungu anamtokea Ibrahim akasema kwamba mwanangu Ibrahim, mimi nimependezwa na wewe, nitafunga na wewe agano la milele. Na tazama, nitakufanya kuwa baba wa mataifa yote, na katika uzao wako watatoka wafalme. Lakini hakumwambia kwamba wewe watu wako watakuita kwa jina la Mungu wa Ibrahim. Alichomwambia Ibrahim, sasa wewe ulikuwa Abraham, utakuwa Ibrahim, maana yake ni baba wa mataifa mengi. Basi hata ukisoma jina la Mungu wa Elia, wakati Elia anatenda kazi chini ya jua, sio kwamba hawakuwepo watumishi, walikuwepo watumishi. Na kati Ibrahim anatenda kazi, sio kwamba hawakuwepo watumishi, walikuwepo, wanatangaza jina la Mungu. Lakini walivyokuwa wakitangaza ilikuwa ni kinyume sawasawa na mapenzi ya Mungu. Hawakuwa kwenye mtandao wa kimungu. Kwa hiyo hata wakati Elisha au Elia anatenda kazi, anatangaza jina la Mungu, walikuwepo wanadamu chini ya jua pia wanamtangaza Mungu. Lakini hawakumtangaza Mungu kwa mapenzi ya Mungu. Walimtangaza Mungu kwa mapenzi yao.
Kwa hiyo hata wale watu waliowatangazia habari za Mungu hawakuweza kufunguliwa na kumwona Mungu ndani yao. Ndio maana akaja akatukuzwa mtu mmoja tu, Eliya, baada ya Mungu kukaa ndani yake na kutenda kazi. Lakini sio kwamba hakupingwa, alipingwa na watu wengi sana. Kuna miungu bahari hao watu, ukisoma vitabu vya wafalme ndio utamkuta Eliya kati anatenda kazi. Wakati Eliya anatenda kazi walikuwepo miungu manabii wa miungu bahari. Hao unaposikia miungu bahari, bahari sio kwamba bahari kama bahari ya Atlantic, bahari ya Shamu, hapana. Bahari ni sehemu kubwa sana ya maji. Ili tuseme katika dunia hii sehemu kubwa ya dunia ni maji, lakini ni bahari. Ina maana sisi wanadamu tulioko nchi kavu tumewekwa katikati. Kwa hiyo ndani ya bahari kuna kila aina ya uchafu unaotambua. Kuna kila aina ya ushetani. Hata majini na vitu vyote vyenye roho mbaya vya kishetani vinaishi ndani ya bahari. Na kila aina ya samaki wanaishi ndani ya bahari. Kuna wanyama ndani ya bahari. Wanyama wanaishi ndani ya bahari, tena ni wakubwa, ni wakali kuliko hata walioko nchi kavu. Wote wanaishi ndani ya bahari. Sasa unaposikia manabii wa miungu bahari, kana mama amekesha kwenye basi, maana usingizi naona unampatapata analengua. Unaposikia manabii wa miungu bahari, ni wale watu waliokuwa wakilitia jina la Mungu, lakini ndani yao watu hawafunguliwi. Sasa bahari ni kama dunia. Ndani ya dunia kuna kila aina matatizo. Kuna wezi, kuna wachawi, kuna watu wanamtukuza shetani kwa hali ya juu sana, wamejiunga kwenye vyama vya shetani. Kuna watu wanajiita wao ndo yani ndo wao ndani ya dunia hii. Sasa Mungu aliyochukua bahari akaifananisha na dunia, akatengeneza bahari na kuchukua yale mambo yanayopatikana ndani ya bahari akayafananisha na mambo yanayopatikana ndani ya dunia ambako wanaishi wanadamu na wanyama wa kila aina. Maana yake hapa duniani kila uchafu unapatikana. Sasa unaposikia habari za miungu, wale manabii wa miungu bahari, maana yake ni manabii wanaolitia jina la Mungu, lakini mapenzi yao wanayoyatenda ni ya kidunia, sio ya kimbingu. Alipotokea Elisha kuanza kutangaza jina la Mungu, wao ndio waliopinga. Kwa sababu wakati anatangaza alikuja akaanza kunena kinyume na wao makusudio yao, kwa sababu walitarajia kwamba akifika atataja jina la Isaka na Yakobo, jina la Mungu wa Ibrahim, lakini haikuwa hivyo. Amina, watumishi wa Mungu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Ina maana yake ni kwamba wao walitegemea kabisa kwamba atakapofika Eliya ataanza kusema kwamba na ainuliwe Mungu wa Ibrahim, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba Ibrahim ndiye Mungu alikuwa ndani yake. Mpaka hao watu waliomtukuza, na wakati manabii hao wa miungu Baali wanaanza kutangaza, sio wale watu waliokuwepo wakati wa Ibrahim. Ina maana ni uzao mwingine. Wale watu wote walikuwa wamekwisha kufa katika mwili, sasa limebakia jina. Na lile jina kwa sababu lilitajwa kwa sababu ya ukuu ambao Mungu alitenda kupitia ule mwili, basi wakabaki kulitumia hilo jina kwa mujibu wa mafundisho na kuambia watu basi wafundishwe na wao pia wafundishe watu kwa jina la Mungu wa nani? Wa Ibrahim. Sasa Eliya wakati anakuja kufundisha watu na kuwaelekeza watu habari za ufalme wa Mungu, hakuwafundisha kwa jina la Mungu wa Ibrahim. Hapo ndipo watu wakachengana naye, wale sasa Mafarisayo na Masadukayo ndio hao manabii wa miungu Baali. Sasa unaposikia miungu ni vitu vya kujifanyia, vitu vya kujitengenezea. Mtu anaweza akatengeneza hata kiti kikawa ni mungu wake. Hii ni miungu kwa sababu haisemi wala ineni. Haisemi wala ineni. Kwa hiyo kwake ni miungu kwa sababu anaitegemea kama Mungu. Kuna watu wametengeneza masanamu ndani yao kwenye majumba yao wameyaweka. Hiyo yote ni miungu, wanaiabudu kwa sababu sio kusudio la Mungu, ni miungu. Kwa hiyo miungu hao miungu Baali walikuwa ni watu wanaolitia jina la Mungu, lakini mafundisho yao yalikuwa ni kutokana na fahamu zao. Wanafundisha mapokeo sawasawa na kama wao walivyofundishwa nyuma, kwamba jina la Mungu wa Ibrahim lilifungua watu. Sasa kwa sababu Mungu alikuwa ameshatoka ndani ya Ibrahim, na Ibrahim wakati huo hayupo katika mwili huu, ni mtakatifu mbinguni, na Musa pia ni mtakatifu mbinguni na wengine wote. Sasa wakabaki kufundisha kwa mujibu wa mafundisho yaliyopita. Kwa alipokuwa akifundisha Eliya hawakumuelewa, Ndipo Eliya sasa akataka ifanyike ishara ya kuamini, ni nani basi kati yangu mimi na nyinyi aliye na Mungu? Ndipo zikafanyika ishara za kimungu. Amina. Ukisoma katika vitabu vitakatifu, wakati Eliya na manabii wa miungu Baali wanashindana sasa. Ikafika wakati sasa wale manabii wakataka kumtenda vibaya. Sasa na Eliya akasema na tufanye sadaka. Sadaka hiyo ionekane ni sadaka ya nani? Sadaka yenu nyinyi au sadaka yangu mimi ndio itakayopata kibali mbele za nani? Za Mungu. Basi wakaleta ng'ombe, kila wao ng'ombe wawili, kila mtu ng'ombe wawili wawili. Wale manabii wakaleta ng'ombe wawili na ng'ombe wawili na mapipa na magudulia ya maji. Basi wakachinja wale ng'ombe na kuwakatakata na kuwaweka kwenye pipa na kuchochea kuni chini, ili kusudi sasa waanze kulitia jina la Mungu na moto wake. Imeandikwa wale manabii walianza kulitia jina la Mungu asubuhi mpaka jioni, tena kwa kishindo na wakijichanachana kwa viwembe, ili kusudi sasa Mungu asikie yale maombi yao wajibu. Lakini hakikutokea wala ishara yote wala Mungu hakutenda kitu chochote. Basi walipomaliza wao, na Eliya akasema hivi, basi yatosha, na mimi nataka nimuite Mungu. Na yeye akaleta sadaka yake mbele za madhabahu, akaikata akaikata, akaitia ndani ya mapipa, akatia na maji. Tena imeandikwa akajaza maji yakafunika mpaka kuni. Basi Eliya akasimama mbele za Mungu, akaanza kumwambia Mungu, na ijulikane leo kama ni wewe Mungu uliyenituma mimi mtumishi wako, na ijulikane kwamba ni nani kati yao basi Mungu yu ndani yao. Eliya alipolitia jina la Mungu, basi wakati huo kulikuwa na watu wanashuhudia tukio hilo. Moto ukashuka kutoka juu mbinguni ukateketeza sadaka na maji na kila kitu, vitu vyote vilivyokuwa pale vikateketea. Watu wote wakaanguka kifudifudi, wakasujudia na wakasema, ainuliwe Mungu wa nani? Wa Eliya, kwa sababu ameshusha nini? Moto. Kuanzia hapo wanadamu wakaanza kutukuza jina la Mungu wa nani? Wa Eliya. Sio Mungu alishuka akasema kwamba na atukuzwe Mungu wa nani? Wa Eliya. Kumbuka, sikiliza hayo matukio vizuri. Hapo watu wakaanza kumtukuza Mungu wa nani? Wa Eliya. Wakati Musa anatumwa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli, imeandikwa alikuwa ni mchungaji. Wakati akichunga chunga mifugo yake kondoo, akatokewa na ndimi za moto, kijiti kinawaka moto. Lakini wakati huo akitokewa na ishara ya moto, akijua labda ni kitu tofauti na yeye na anavyowaza, labda ni shetani au ni kitu gani, mbona ni maajabu. Akasikia sauti kutoka kwenye kile kijiti kiwakacho moto, akamwambia Musa, ni mimi Mungu. Sasa tazama, mahali hapa ulipo ni patakatifu pa patakatifu, hebu vua kiatu nini chako, kisha ndipo unisogelee Musa. Na akavua, akaambiwa Musa, mimi ni Mungu, mimi ni Alfa na Omega, mimi ndiye mwanzo na mwisho. Nataka nikutume kwa wana wa Israeli. Nimesikia kilio chao baada ya miaka 400 wamelia. Sasa kawaambie Mungu amewakumbukeni kuwatoa katika utumwa, kuwapeleka katika nchi ya ahadi aliyowaahidi baba zenu. Ina maana wakati huo kumbe Mungu alikuwa amewaahidia wakina Ibrahim kuwapeleka watu wake wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani. Sasa anamtokea tena leo Musa kuwapeleka wale wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani ambayo hiyo nchi aliwaahidia baba zao. Musa akamwambia Mungu, mbona mimi baba siwezi kusema? Akamwambia Musa, mimi nitasema ndani yako. Tazama, mimi ni Mungu, mimi sio mwanadamu. Musa, una nini mkononi? Na fimbo, hebu iweke chini. Akaiweka chini. Ile fimbo ikawa ishara, ikawa nyoka. Akamwambia ishike tena kwenye mkia, akaishika, ikarudi ikawa fimbo. Akamwambia, amini mimi ni Mungu. Nitamuinua mtumishi anaitwa Haruni, atasema mbele yako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Musa, nenda, nenda kawatoe wana wa Israeli katika utumwa. Musa anachukua hatua ya kwenda kusema na Farao.
Kwamba mimi nimetumwa na Mungu kuja kuwachukua wana wa Israeli, kuwatoa katika utumwa na kuwapeleka Kanaani. Amina, watumishi wa Mungu. Sijui mnanifuatilia hapo vizuri. Hebu kushika hayo matukio ambayo Mungu anayatenda na kutukuzwa ndani ya mtu, kwamba na mwanadamu anayekuwa tayari ametumwa na Mungu kufika na kuanza kulitia jina lake kwamba Mungu wa fulani, kwamba sio wanadamu ndio waliosema, na sio Mungu aliyosema, na sio Mungu ndio aliyosema, ila ni wanadamu ndio waliosema kutokana na matukio ambayo Mungu aliyatenda ndani ya nani? Ya yule mtumishi ambaye Mungu yuko ndani yake. Hapo sasa Musa anaenda kuongea na Farao. Lakini wakati Musa anaenda kuongea na Farao, tayari zitafanya wanadamu waamini kwamba Mungu huyu aliyemo ndani ya Musa ndio yule Mungu aliyekuwa ndani ya Ibrahim, ndani ya Musa na watumishi wengine wote waliopita. Tazama, Mungu anafanya ishara kubwa sana ya kupiga fimbo. Musa anapiga fimbo, bahari na katika katikati. Hapo watu wakati wameshaliona jeshi la Farao linakuja nyuma, wakilia kwamba sisi tumekufa. Lakini wakati wanategemea kwamba wamekufa, ndipo Musa ananyosha fimbo yake na kuchapa kwenye fimbo, kwenye katikati ya bahari, bahari inapasuka, watu wanapita. Na baada ya kufika mwisho, ile bahari inajifunika na kumeza watu wote. Tazama hapo wanadamu wanamtukuza Mungu na kusema, Musa, Mungu wako ni mkuu, kwa sababu ametuokoa kwenye mikono ya wanajeshi wa nani? Wa Farao. Tazama maji yamewameza na kuwaua wote. Bila hivyo au bila Mungu wako, bila wewe, sisi sote tungeuawa leo na wanajeshi, wangetuua. Tayari wanadamu wanaanza kumtukuza Mungu ndani ya Musa, kwamba Mungu wa Musa anaweza, kwa matukio walioyaona Mungu akitenda kupitia nani? Musa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Shadrach, Meshach na Abednego. Wakati wale watumishi wanalitangaza jina la Mungu, sio kwamba wakupa watumishi wengine. Unaposikia kwamba Mfalme Nebukadneza huyu aliyetoa amri kwamba hawa watumishi wasipotukuza sanamu niliyoitengeneza mimi na kulitukuza na kuamuru kwamba watu wote lazima watukuze sanamu, wasipolitukuza basi lazima wafe. Unaposikia Mfalme Nebukadneza, sio kwamba alikuwa ni mfalme wa kidunia, yani mfalme kwamba ni mkuu kama rais sasa, au mfalme wa Saudi Arabia, au mfalme labda wa Ufaransa. Yule alikuwa ni mkuu wa madini, kama unavyoona sasa mtumishi kama mkuu, kama alivyokuwa papa ni mkuu wa Roman, yule ni mfalme wa Roman dunia nzima. Ina maana mpaka wakuu wa dini za kawaida wanamheshimu, hata marais wa kawaida wao wanamheshimu, kwamba ana uwezo wa kuwaita na kuwaketisha, ana uwezo wa kutangaza duniani sasa papa kwamba nataka marais wote wa Amerika mje mkusanyike niwaambie kitu ambacho Mungu amesema na mimi na wakati. Sijui unanipata vizuri, unanipata vizuri hapo. Huyo mfalme Nebukadneza alikuwa ni mtumishi ambaye anaaminiwa na watu wengi, kwamba analitangaza jina la nani? La Mungu wa Ibrahim wakati huo. Lakini alikuwa akilitangaza jina la Mungu pasipo mpango wa Mungu, kwa fahamu za kibinadamu. Kwa hiyo yeye watu walimwamini sana. Alipotangaza basi kuabudiwa kwa sanamu, watu wote walifuata kama alivyotangaza, kwa sababu alikuwa ni mkuu. Basi unaposikia au wakina Shadrach, Meshach na Abednego walipokuwa wakilitangaza jina la Mungu, sio kwamba walikuwa peke yao, walikuwa watumishi wengi. Lakini lilipotoka tamko la mfalme Nebukadneza, wengine waliogopa na kusema huyu mtu anaaminiwa na watu wote, mpaka mataifa wasioliabudu jina la Mungu, mpaka wakuu wa kidunia wanamwamini. Sasa atakaposema kwamba tuabudu sanamu alafu tusipoabudu, inaweza ikachukuliwa hatua nyingine, aidha hata kuuawa. Amini watumishi wa Mungu. Kwa watu wakaogopa, wakafata tamko la mfalme Nebukadneza. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego, watu watatu, wakasema sisi hatuwezi, kwa sababu uhakika tunao kwa huyu Mungu tunayemtukuza. Kwa maana hiyo hatuwezi tena kukubali kumtukuza Mungu mwingine. Kama kufa na heri tufe, kwa sababu tutakufa katika kifo kilicho salama. Ndipo mfalme akasema na watu wote basi wakusanyike na wale waje kuabudu Mungu wa nani sanamu. Lakini wale watu watatu ndio walikataa. Amina.
Amina, watumishi wa Mungu. Basi walipoenda kuabudu sanamu, wale watu watatu walipinga, na ikatoka amri na waletwe watu hao na wahukumiwe, kwa sababu wamepinga tamko la mkuu wa dini ambaye yeye anasema na Mungu. Kwa hiyo wanadamu waliamini kabisa kwamba Nebukadneza anasema na Mungu. Basi alipofika yeye akawaambia, je, mko tayari kuabudu sanamu kama sisi tunavyoabudu? Na wakamwambia, sisi mfalme hatuwezi kumwabudu sanamu, hatuwezi, kwa sababu tuna uhakika wa Mungu huyu sisi tunayemwabudu. Na kwa nini tena tuabudu sanamu na tumwache Mungu ambaye tuna uhakika naye? Kama kufa tu tayari kufa. Ikatengenezwa tanuri kwamba watu wao lazima waangamie, na ikatengenezwa na amri ya mfalme ikatoka kwamba watu hawa watupiwe kwenye tanuri la moto. Wale watu wakatupwa kwenye tanuri la moto. Sijui mnanipata vizuri hapo. Hayo yote napita kwa ajili ya kuwaleta ili nije niwaambie ni kwa nini Mungu wa nani? Wa Zumaridi. Ni Mungu ndiye aliyesema hayo au ni wanadamu ndiyo wanayemtukuza Mungu ndani ya mwanadamu? Amina. Kwa sababu Mungu anavaa umbo la binadamu. Mungu ni roho, anakaa ndani ya mtu kisha anatenda. Hawa wote tunaosoma kwenye maandiko hapa, hakuna hata mmoja aliyetoka na mwili wake mbinguni. Wote wamezaliwa duniani, lakini roho ndio ilitoka juu ikakaa ndani ya mtu, na mtu huyo basi baada ya roho ndani yake akawatangazia watu habari ya ufalme wa Mungu. Kupitia huyo mtu Mungu akafungua watu. Watu wakafunguliwa. Amina. Baada ya kukataa Shadrach, Meshach na Abednego tamko la mfalme Nebukadneza, walitupiwa kwenye tanuri iwakalo moto. Tena imeandikwa wale watu walioamriwa na mfalme au wale walinzi waliowakamata na kuwapeleka kuwatupia kwenye moto, kwenye lile tanuri, kutokana joto lilokuwa kwenye tanuri, hata wao walikufa, hawakupona. Lakini wale watu baada ya kutupiwa kwenye tanuri, kwamba lengo au kusudio la mfalme ni kwamba hawa watu wameshakuwa lazima wafe na watakufa, kutokana na tanuri ilivyokuwa kali na moto ulivyokuwa unawaka kwa kasi ya ajabu. Lakini badala ya kufa wakaonekana tena wako wanne, maka walikuwa watatu, wakawa wangapi? Wanne. Akastaajabu sana mfalme Nebukadneza, watu hawa jamani, tumewatupa wakiwa watatu, lakini sasa tazameni wako wanne na wanaongea wakijadiliana. Sasa hii inakuwaje? Jamani, Mungu wa watu hawa ni mkuu, ndio amewaokoa na kifo hichi cha nini? Cha tanuri. Kama ingekuwa basi Mungu wao hana nguvu au sio Mungu aliye hai, basi watu hao walikuwa wanakufa. Pale pale mfalme akabadilisha tamko la kwamba lazima watu wote na waabudu sanamu. Akasema kuanzia sasa na watangazieni watu wote katika nchi yangu kwamba watu wote, maana sasa wale wakuu wote, kwa sababu alikuwa ni mkuu wa kidini, watu wote walioko chini yangu na watu wote sisi tunaomtangaza Mungu, jamani, tutangazeni jina la Mungu kupitia jina la Mungu wa hawa, kwa sababu Mungu wa hawa ametenda kitu ambacho ni cha ajabu. Tazameni watu hawa wajafa kwenye moto kama huu. Kwa hiyo nawaambieni kuanzia leo, mtu yeyote asiyetangaza kwa jina la Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, mtu huyo hatufai kutangaza jina la Mungu. Unaposikia hauawe, sio kwamba kuuawa katika ulimwengu wa mwili hivi, kwamba kupigwa bomu, kupigwa risasi, kuchomwa kisu au kuchinjwa. Maana yake ulikuwa unatangaza jina la Mungu au unatangaza uwezo wa Mungu. Unaambiwa kuanzia leo ndio mwisho wako kutangaza habari za nani? Za Mungu. Katika ulimwengu wa roho wamekuua, umekufa. Kwa hiyo akasema kwamba mtu yeyote atakayeacha kutangaza tofauti na jina la Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, mtu huyo hafai kuwa mtumishi wa Mungu, na aache kulitangaza jina la Mungu na nani? La Mungu. Basi kuanzia siku hiyo watu wote na mfalme akiwepo wakatangaza jina la Mungu na wakasema na aabudiwe jina la Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Tayari Mungu akatukuzwa ndani ya watu hawa. Lakini tazama, aliyetaja jina la Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego sio Mungu kutoka juu mbinguni alitamka kwa sauti, ni wanadamu wametamka baada ya kuona matendo yakitendwa na Mungu kupitia nani? Shadrach, Meshach na nani? Na Abednego, watu hawa watatu. Mungu akatukuzwa mpaka leo hii tunawasoma. Kwa hiyo sasa basi sasa unaposikia Mungu wa Shadrach au Mungu wa Ibrahim au Mungu wa Yakobo au Mungu wa Musa, Mungu wa Elia, Sio kwamba Mungu ndo alishuka kutoka mbinguni akasema, lakini Mungu aliposhuka kama roho alikaa ndani ya watu wale, kisha akatenda ishara kuu ambazo wanadamu hawakuzitegemea, zikapita fahamu za kibinadamu. Baadaye watu wale watu waliokuwa chini ya wale watumishi wakaona yale matendo, wakafunguliwa. Waliokuwa na magonjwa wakapona, waliokuwa na laana wakatoweka, waliokuwa na shida mbalimbali, waliokuwa naonewa na wachawi, waliokuwa wamefungwa kwa kila namna, mbinu zote za kishetani, wakawa huru. Hao watu ndio wakatangaza kwamba na ainuliwe jina la Mungu wa nani? Wa Shadrach, Meshach na Abednego, jina la Mungu wa Ibrahim, jina la Isaka na Yakobo. Basi Mungu akapata kutukuzwa kwa kiasi kikubwa kupitia wale watu. Kwa hiyo hapo wanadamu ndio wanamtukuza Mungu ndani ya mtu. Baada ya Mungu kumtukuza yule mtumishi wake ndani ya watu, kwenye macho ya wanadamu, basi na wanadamu wanamtukuza Mungu ndani ya mtu, kwamba sasa na ainuliwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Ndivyo ilivyo hata hapa, kwamba Mungu wa Zumaridi ni sisi wanadamu tuliokaa hapa, hata mimi niliyekaa hapa na wengine wote tulioko hapa, ndiye tumelitia jina la Mungu wa nani? Wa Zumaridi. Mama huyu umeia kazi, japokuwa inawezekana umekesha kwenye basi, lakini hebu jikaze. Shetani ni roho, kwa sababu ni roho huwa anakuja juu ya ufahamu, kwamba wakati unawaza umempiga shetani, ndipo kumbe amekupangia mbinu nyingine ya kupiga wewe hauwezi kuijua, kwa sababu yeye anakaa katika ulimwengu wa roho. Kwa anajua huyu ili neno akilisikia atafunguliwa, na ametoka mbali sana. Unajua mtu mpaka kuchukua hatua kutoka mkoa ana imani kubwa sana, yaani imani ya ajabu kwenda kupokea kile kitu anachoenda kukiendea. Sasa shetani anakaa mbele pale anakizuia ili kisifikie. Sasa hebu jikaze tu, kwa uwezo wa Mungu. Kibinadamu hautaweza, ila kwa uwezo wa Mungu utaushinda usingizi. Amina. Ukiona kama unakuja kuja sana, nenda pale unanawa uso kidogo, unatoa kabisa. Au pale dukani kuna maji yale ya mia ya baridi, bei ndogo pale ya baridi, ukipiga hivi usingizi unakatika, unaendelea kupata neno. Basi Mungu wa Zumaridi sisi ndio tumetaja baada ya wanadamu kuwepo na kilio kwa muda mrefu. Naomba niulize swali kabla sijaendelea mbele, kwa nia njema sana. Amina. Afu nitakaribisha swali hapa hapo. Kwa nia njema kwamba labda watumishi sisi tulioko hapa kabla hatujaanza kuja kumtafuta Mungu wa Zumaridi, tulikuwa labda hatuabudu.
Atukuzwe sana.
Amen. Kwamba wakati tunakuja hapa labda tulikuwa hatuabudu watumishi, tulikuwa tuingia labda makanisani. Eti mama yangu, kabla ya kuja kwa Mungu wa Zumaridi kutafuta kile ambacho umekifungia safari, ulikuwa hujawahi kuingia kwenye malango ya kanisa kumtafuta Mungu? Kuna kanisani. Na mpaka sasa hivi una dhehebu lako unaabudu AIC Lutheran, na mtumishi hapa Lutheran. Huyu kwa sababu ameshasema Lutheran siwezi kumuuliza. Amina, yeye ni Lutheran. Sasa unaona kwamba ni jinsi gani kwamba watu wanamtafuta Mungu. Umeona sasa? Wanadamu chini ya jua wanamtafuta Mungu. Hakuna mtu asiyemtafuta Mungu. Tunamtafuta Mungu kwa kiasi kikubwa sana, tena kwa juhudi, ili tupate uponyaji na kuwekwa huru na nguvu za nini? Za giza. Tunamtafuta Mungu. Tazama ni jinsi gani tumeanza kumtafuta Mungu mpaka leo hii, lakini tazama bado kuna sehemu shetani anatusumbua. Sasa hapo ndipo pa kutazama. Ikiwa bado tunamtafuta Mungu lakini shetani anatuvamia, ndio hapo pa kuangalia kwamba ni sehemu gani basi kuna hitilafu. Ni sisi tunaomtafuta Mungu au ni wale wanaomwakilisha Mungu kwa ajili ya kutufungua sisi ndio wanafanya sisi tusiuone uso wa Mungu? Hapo ndio kuna tatizo. Lakini wanadamu duniani tunamtafuta Mungu kwa kiasi kikubwa. Amina, watumishi wa Mungu. Hakuna mtu anayependa kitu kibaya au hakuna mtu anayemchukia Mungu. Anayemchukia Mungu jue kabisa huyo sio yeye, ni shetani ndani yake ndiye anamchukia Mungu. Lakini watu wote wanampenda Mungu na wanamtafuta Mungu, lakini wanamtafuta Mungu kwa muda mrefu pasipo kumuona. Maana yake unapomtafuta Mungu alafu haufunguliwi, maana yake huyo ni Mungu unayemtafuta lakini haumuoni. Ni sawa na manabii wa miungu Baali waliokuwa wakimtangaza Mungu asiyejulikana.
Kwamba wanawaambia watu habari za kufunguliwa kwao, lakini watu ndani ya makanisa wana matatizo. Sio sisi tu tuliopo hapa, watu ni wengi. Yaani watu ikisema kama ingekuwepo basi kwamba itokee kwamba kila mtu anapita anaanza kumwambia mwenzako kwamba barabarani, unaona mimi nina gari yangu, lakini bana na matatizo mengi, lakini kanisani naenda. Nakwambia robo tatu ya dunia nzima wana matatizo, lakini kumwambia mtu ndio vigumu. Lakini ukimtazama mtu hivi katika sura yake, safi kabisa, amepaka mafuta, ameng'aa, ila ndani kuna mambo hivi. Lakini sasa tumebakiza tumaini la imani kwamba Mungu yuko pamoja na sisi. Sasa imeandikwa, imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Matendo ni pamoja na kuwekwa huru na nguvu za giza. Tutatambuaje sasa kwamba pale kunao uzima lazima kusiwepo na kikomo cha kufunguliwa kwa mwanadamu? Maana yake kikomo cha kufunguliwa kusiwepo. Lakini kama kuna kikomo cha kufunguliwa, basi ujue kabisa maeneo yale Mungu hayupo. Tunatafuta suluhisho la kupata nini? Uzima. Lazima utoke. Unapoenda sehemu unameza dawa kwa dokta, unameza we mpaka inakuoverdose, hamna hata nafuu. Unazidi kumeza tu kwa sababu dokta mimi nampenda, nimetoka naye mtaa mmoja, afu isitoshe mimi nimesoma naye, lakini dozi anazonipa hazinipi nafuu. Sasa ina haja gani ya kuendelea kula dawa zake? Nitampenda kwa sababu namfahamu, lakini hajaweza kunitimizia yale ambayo nayahitaji, kwa hiyo hanifai. Lakini nitampenda kwa sababu ni mwanadamu kama mimi, lakini kwa tiba yake hanifai, kwa sababu kila anachonipa hakinipi unafuu wala hakiniletea ukombozi. Maana yake ni nini sasa? Angalia kwamba wakati Zumaridi anakuja kuwatangazia watu habari za kufunguliwa kwao, sio kwamba watu waabudu, watu wanaabudu. Wewe umesema kutoka Lutheran, unaenda Lutheran, wapo KKKT, wengine walitoka Sabato, wengine Anglican, wengine IC, wengine ndio hivyo hapa wakakanisani wengine, lakini wote walikuwa wanamtafuta Mungu kwa kiasi kikubwa. Ni dhambi gani sisi tulioifanya basi Mungu asitufungue? Na imeandikwa Yesu baada ya kuzama kuzimu alichukua funguo zote kuzimu. Maana yake uzima na uzima wote akaja nao. Ina maana akatuletea sisi kufunguliwa kwetu, na akasema kabisa kwamba kupitia jina yeyote aaminie kupitia jina la Yesu Kristo amewekwa huru, na tena huru kweli kweli. Na sisi tumefanya dhambi gani? Tuna shida nini basi wachawi wanaokesha wanaroga watu na wanaishi? Mimi sirogi. Basi kwa nini Mungu asihamishe hao magonjwa akapeleka kwa wachawi? Kuna majambazi wao kazi yao ni kuchinja watu. Mimi sichinji watu. Kwa nini Mungu asinitolee basi akawapelekea watu, ili kusudi wao basi wahangaike kupitia hayo matatizo yao, waache kuua watu na kuroga watu, wamtafute Mungu. Lakini sisi ambao basi hata turogi watu, hatuwaui watu, tuna matatizo. Tatizo sio sisi tunaomtafuta Mungu. Tatizo ni yule aliyesimama mbele kutuambia habari za Mungu. Kwa sababu unaposimama mbele kusema habari za Mungu, kama mimi ninavyosema, nafanyika kuwa mwakilishi, wakili wa Mungu, na muwakilisha Mungu duniani kwa wanadamu, na kuambia Mungu anasema 1 2 3. Ikiwa uwezo wa Mungu umo ndani yangu, hakuna hata mmoja ambaye mimi namuongoza atakuwa na mavamizi ya nguvu za giza. Inatokea wapi? Wakati panapo nuru, giza huondoka. Sasa kama uwezo wa Mungu umo ndani yangu, nyinyi wengine wote ambao mko chini yangu na waongozi, hizi nguvu za giza zinapitia wapi? Na kama zimekuja na Mungu mimi amenipa mamlaka ya kuwafungua watu, kwa nini asiniambie yule pale bado amebaki, Aisha anabaki anarogwa, Joseph bado ana kisukari, Adija bado anaumwa figo? Lazima Mungu aseme na mimi, kwa sababu amenikabidhi hao kuwapeleka katika ufalme. Sasa kwa mujibu wa mafundisho, watu wanabaki pale pale wakiangalia tumaini la kwamba sisi tu huru, lakini ndani yao basi watu wote wameshaangamia. Sasa mtu kukuta mpaka anaanza kuumia katika ulimwengu wa mwili, sio ameanza leo, matatizo ni ya muda mrefu, lakini matatizo yanaanzia katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Shetani anamuonea mtu katika ulimwengu wa roho, baadaye lile tatizo linakuwa kubwa, linakuja kutokeza katika ulimwengu wa nini? Wa mwili.
Kila mtu anaona kabisa kwamba huyu jamaa anaumwa, mnamuona maupele mwili mzima anaumwa. Lakini tofauti na hapo, shetani alishampiga upele katika ulimwengu wa roho, hanao. Kwa hiyo kwa wakati huo hata yeye hajijui. Wakati anakuja kujitambua, matatizo yanaanza kutokeza, anaanza kutafuta suluhisho ya matatizo, kuja kujigundua tayari mpaka nje amefanya nini? Ameathirika. Mpaka watu wote wanaona kabisa kwamba yeye anaumwa. Hata kama asipotoa utaonekana katika macho haya na kuonekana kabisa kweli huyu ana matatizo. Ameonewa kwanza katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Sasa tatizo sio sisi, tatizo ni waliosimama kutuambia habari za Mungu. Kwa hiyo watu wengi, sio sisi tu, ni maelfu ya watu wana matatizo yao, lakini wamebakiza kupewa tumaini tu kwamba wewe mwabudu Mungu, amini tu jina hili la Yesu Kristo. Mtu mpaka kufika kulitia jina sio kwamba ana imani, imani anayo. Hakuna mtu anayetumia dawa fulani bila kuwa na imani nayo, eti ngoja nitumie tu. Anaenda kununua Panado kwa sababu ana imani kwamba hiyo Panado ndio itamponesha. Isipomponesha basi hiyo Panado haina uwezo wa kuponesha tatizo hilo, kwa sababu sio uwezo wa tatizo lake. Tatizo la Israeli ni kubwa kuzidi nini? Panado. Abadilishe, lakini wakati anaamua kuchukua Panado alikuwa na imani nayo. Kwa imani yake inapungua kwenye Panado kwa sababu ameitumia bila suluhisho. Na kuna watu wanaabudu makanisani bila kupata suluhisho ya matatizo. Mwisho wa siku wanaanza kutafuta na njia za panya, wanaenda na kwa waganga, wanavuka sasa. Kanisani Jumapili yupo na kwa mganga yupo, ilizi kubwa mfukoni na Biblia kubwa mkononi. Kwa hiyo amebakiza tumaini mara mbili. Kwa hiyo ni fisi, harusini yupo na msibani yupo, anataka aliye na acheke kwa wakati huu kwamba Mungu anaenda Baba na kuabudu kwa jina la Yesu Kristo. Baadaye anaingia kwa mganga, hapana, wahenga waangalie kuna nini mbele pale. Anapigiwa pigiwa. Ina maana tayari tumaini lake kwa Mungu alipo, kwa sababu ametangaziwa habari ya uzima bila kupata suluhisho. Sasa ameamua kuvuka. Kwa hiyo amebakia kuwa tu kama mfano, na imeandikwa ni heri kuwa kabisa baridi kuliko kuwa vuguvugu. Yaani wewe kwa shetani upo na kwa Mungu upo. Anzia huko, umeshamaliza geti. Anzia geti. Yaani naandika tu kwa mfalme hapo pembeni hapo. Kuna jinsi hapo ya kuandika pembeni. Kama ni kwa mfalme kwa nao unaandika kwa Mungu. Popote unaandika. Kwa hiyo watu sio kwamba wamtafuti Mungu. Wanadamu wanamtafuta Mungu kwa kiasi kikubwa, lakini wale wanaowaambia au wanaowaletea habari njema za kufunguliwa kwao ndo hao wana matatizo, hawana uweza wa Mungu ndani yao. Ukiwemo uweza kuonewa kwa mtumishi unayemwongoza wewe kunatokea wapi? Kwa sababu tayari Mungu yuko ndani yako. Sasa Mungu wa Zumaridi tunaita sisi ambao tumekaa chini ya mkono wa Zumaridi tumefunguliwa. Tulikuja na matatizo yetu yamefunguliwa bila kuwa na mpaka. Walikuja watu ni mabubu wasemi, wamekaa miaka 3 na miezi 2, wamekaa hapa siku 21, hata mwezi hujafika amesema. Wakamtukuza Mungu wa Zumaridi. Walikuja watu hapa wamepelekwa na hospitalini, hawasemi wala ongee, wamebebwa. Mimi mwenyewe nilimpeleka kwa mfalme saa 8 usiku, ikiwa yani ameshameza madawa imeshindikana kushindikana. Anapelekwa hospitali siku 2 3 anapata nafuu, hospitali tena maji hamna. Hivyo hivyo. Kumbe tayari yule ameshaonewa katika ulimwengu wa roho na shetani. Kwa hiyo anapelekwa geresha tu hospitali ili kusudi apate kumchukua vizuri. Amina, watumishi wa Mungu. Yule mtu akasimama akamtukuza Mungu. Na wakati huo huyo mtu anakuja, yeye mwenyewe alikuwa anaabudu tena Muislamu tosha kabisa. Mpaka sinde imekaribia kutoboa kichwa kwa ajili ya kuswali mara kadhaa, karibia mara 5. Ana imani kubwa sana ya kumtafuta Mungu, lakini Mungu hakuwemo kwa sababu ya yule aliyesimama mbele yake. Kama kungekuwa na tatizo, hata kama litatokea miezi 2 mbele, yule mtumishi anayemuongoza atamwambia, kwa sababu alikuwa ametokea Dar es Salaam kuja kwa Mwanza. Angemuita, njoo mtumishi wangu, unaenda Mwanza lakini mbele yako kuna baya, naomba nikukabidhi mbele za Mungu kabla hakijafanya nini, hakijatokea. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe kiongozi ni kipofu na hata mtumishi wake pia ni kipofu, kwa hiyo hakuna mtu aliyeweza kuona baya. Tazama kwamba Zumaridi ndo alikuja kuliona baada ya yule kupata neema kwamba shangazi yake anaabudu hapa.
Na wamempeleka hospitalini vya kutosha, wakaona hapana, hili sio tatizo la kawaida, liko katika ulimwengu wa roho. Hebu tumtafute mtumishi ambaye Mungu yuko ndani yake. Saa 8 usiku alikuwa kembamba tu, kama kembamba, tulimbeba watu 8, lakini kama jiwe. Yaani maana yake ni kwamba inawezekana sisi hatukubeba mtu, tulikuwa tumebeba yani mfano wa mtu, kwa sababu hata alikuwa ameshakuwa baridi. Lakini aliombewa. Siku ya Jumapili alikuja hapa akiwa amebebwa mzega mzega, ajitambui, watu wote wamekaa wanashuhudia. Lakini sasa baada ya siku 2 alimtukuza Mungu. Huyo ndiye anaita kwa jina la Mungu wa ZumariDi kwa sababu amerudishwa. Na hata baada ya kujifunguliwa na kupata ufahamu aliuliza, hapa niko wapi? Kwa hao ndio wanamtukuza Mungu kwamba basi mtumishi unaitwa nani? ZumariDi. Basi Mungu wako anaweza. Ainuliwe sana Mungu wa ZumariDi kwa sababu anaweza. Mimi nilikuwa sijijui, nimejitambua sasa hivi. Yule bubu amemtukuza Mungu kwa sababu ya kufunguliwa. Hao ndio wanatukuza kwa jina la Mungu nani? Wa ZumariDi, kwa sababu wamefunguliwa na mtumishi nani? ZumariDi. Kuna watu wamekuja hapo wameoza vidonda na kansa, watu walikuwa wameathirika, watu walikuwa, kuna mwingine alikuwa na likidonda, yani ni hivi ameshatembea, alikuwa ni msabato hiyo. Sijui Roman likidonda lishaga kuwa miaka mpaka kaamua bana, mimi basi kama nikufa nisubirie kufa. Alikataa mimi sikatu mguu, acha niwe naenda nalo, anafunga basi wala anafunga na mavitambaa na piga madawa dawa, ndo kazini hivyo hivyo, lakini ndani akifungua hivi pameoza. Kumbe tayari shetani ameshafanya nini? Anaabudu bila mtumishi aliyeko chini yake kuona kwamba huyu ameonewa sehemu gani. Na sio kwamba amtafuti Mungu, anamtafuta Mungu, na wakati huo anamlilia Mungu. Basi Mungu ukimlilia wakati umeshajijua kwamba nimetenda dhambi, ukimwambia Mungu ni rehemu, anakurehemu. Kama basi angekuwa Mungu yupo mahali pale wakati yule ameathiriwa na vile vitu, na maana alilia toba kubwa sana. Mtu akishapata tatizo huwa analiaga toba kwa Mungu. Mungu angemrehemu akamponya, lakini haikuwezekana. Sio kwa sababu ya yeye, ya yule aliyesimama. Na hakuna mtu anakudanganya kwamba eti kwa imani yako unaenda mbinguni. Wasingekuwepo watumishi hawa. Anayesimama pale mbele ndo anakufikisha mbinguni, kwa sababu huyo Mungu amempa mamlaka ya kuweza kumshinda shetani, sio wewe. Na sisi wengine wote tukae chini ya yule mtumishi, tumwangalie, tuelekee kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Lakini hakuweza kuona. Alikuja kwa ZumariDi, aliombewa ndani ya wiki moja tu mpaka kauka. Wiki mpaka sasa jamaa anamtukuza Mungu. Mke wake alikuwa anakujaga hapo kwa kuibaiba, mara amfukuze mara ampige, lakini kutokana na hiyo anamtukuza Mungu. Kamwambia nenda asubuhi jioni mpaka watu kitaka lala kanisani. Sababu nimeabudu imeshindikana, nimeenda kwa waganga imeshindikana, nifanyeje? Mungu wa ZumariDi anaweza. Akamtukuza Mungu yeye na familia yake. Kwa unaposikia habari za Mungu wa ZumariDi, sio Mungu alishuka mbinguni. Sasa wanadamu wa sasa wanashindwa kuelewa kwamba ni kwa nini wanaita jina la Mungu wa ZumariDi, wanamtukuza mwanadamu. Sasa hawa walioita Mungu wa Ibrahim walikuwa wanatukuza mbwa au nyani au kuku au mende, kwa sababu Ibrahim alikuwa ni mwanadamu, alikuwa anaishi chini ya Mungu. Kwa hiyo wanadamu ndio wanamtukuza Mungu ndani ya mtumishi baada ya kutendewa na kufunguliwa kutoka katika vifungo vya shetani, wanapata kumtukuza Mungu na Mungu anamtukuka kupitia yule mtumishi. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo habari ya Mungu wa ZumariDi isichanganye mtu yeyote, hasa nyinyi wageni wa mara kwanza. Naongea na wageni, wenyeji wanaelewa. Ukitoka nje unaweza ukaulizwa habari ya Mungu wa ZumariDi ukashindwa mwambie mtu nini. Mafarisayo hawakukomea kwa Kristo, kwa kina Ibrahimu, kina Nuhu, kina Musa, mpaka sasa wapo. Mafarisayo na Masadukayo, waandishi na wanasheria, ni wale watu waliobaki kwenye mapokeo ya mafundisho yaliyopita, wakitumia mujibu wa maandiko, wakisema hapa ndipo njia ilipo, hapa hakuna njia. Asikudanganye mtu. Kama kungelikuwa na njia, watu wote wanaoingia makanisani 90% wana vitabu hivi vitakatifu. Humu kunao maandiko matakatifu, sio neno takatifu. Ndani ya maandiko matakatifu, lile neno linapouisha kile kinachopatikana ndani ya maandiko ndiyo neno, kwa sababu humu ndani mambo yaliyomo humu yamefungwa kwa uwezo wa Roho. Sasa anayeweza kuyafungua ili tupate njia ni yule mtumishi ambaye Roho wa Mungu yumo ndani yake. Wakati mtumishi anatoa haya mafundisho, Awe Ezekieli, awe Musa, awe Kristo, awe nani, awe Paulo, wakati akifundisha alikuwa akifundisha roho akiwa ndani yake. Kuna baadhi ya mambo mengine yamefungwa, huwezi kuyaelewa. Sasa yale mambo yaliyofungwa bila tena roho yule aliyekuwa ndani ya Paulo kurudi na kukaa ndani ya mtumishi na kuyafungua kwamba ni nini maana yake, hauwezi kupata neno. Sio neno, bado linakuwa ni andiko, na imeandikwa, andiko linaua, ila roho anauisha. Kuuisha ni nini? Ni kutoa maana halisi ya lile andiko lilimaanisha nini. Sasa watu wengi wamo makanisani wanaabudu kwa mujibu tu, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba mimi nikifa naenda katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Hakuna. Mambo yote tunatengeneza ikiwa wewe uko duniani. Ukishindwa kurekebisha duniani, au utakapoenda kurekebishia mbinguni, akiendi kinyonge. Unyonge unaosemewa watu wanafikiri labda eti katika ulimwengu eti wa mwili, eti uwe strong uweze kupigana. Maana yake uwe kiunyonge katika ulimwengu wa roho. Ukiwa una magonjwa wewe ni mnyonge katika ulimwengu wa roho. Maana yake uwezo wa Mungu haumo ndani yako, hauwezi kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Maana yake kule kinaingia chenye nguvu, roho mpaka mwili. Ukifunguliwa roho na mwili umefunguliwa, kwa sababu shetani anaonea roho, kisha kinadhihirika katika mwili na kuwa wazi kwamba huyu tena ni mgonjwa. Sasa ukipona roho na mwili umepona, kwamba yule ni mzima, ina maana hata ndani yako Mungu anakaa, hata kama ukikatika duniani, kwa sababu hata kama una Mungu ndani yako. Kufa mwili ni lazima ili uende ukaurithi, lakini ukifa sasa unaenda mahali pazuri penye uhakika. Amina, watumishi wa Mungu. Ainuliwe Mfalme Zumaridi. Nadhani mmenielewa vizuri kuhusiana na habari ya Mungu wa Zumaridi. Amina, watumishi wa Mungu. Sasa kabla sijaja, kwa nini sio Yesu Kristo? Naomba maswali kwanza tulipoanzia mpaka hapa tulipofikia.
Ukiendelea kuitazama, hii ni Zumaridi News kikutangazia moja kwa moja kutoka Isenya Magana, Mwanza, Tanzania. Mpenzi mtazamaji wa Zumaridi News, kipindi cha Ufufuo wa Roho siku ya leo hakina la ziada. Tukutane tena siku ya Jumatatu ya tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2015 katika kipindi hiki. Nikutakia siku njema kwa jina la Zumaridi, amani na upendo wake Mfalme Zumaridi.